Na wakati huo huo, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Mussa Juma Assad amesema ana nia ya kuitikia wito wa Spika tarehe 21 mwezi huu ili kuendelea kudumisha uhusiano mzuri kati ya ofisi yake na Bunge la Tanzania. Profesa Assad amesema hayo leo Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari, huku akisema majibu yake katika mahojiano hayakuwa na lengo la kulidhalilisha Bunge la Tanzania na ni miongoni mwa lugha ambayo inatumiwa na wakaguzi katika utendaji wao.
Majibu yangu katika mahojiano yaliyozua mjadala hayakuwa na nia ya kulidhalilisha Bunge hata kidogo. Maneno kama udhaifu, yani weaknesses, au mapungufu, yani deficiencies, ni lugha za kawaida sana kwa wakaguzi katika kutoa maoni ya utendaji wa mifumo na taasisi mbalimbali. Kama mmewahi kupitia baadhi ya ripoti zangu, mtaona kwamba maneno haya yametumika mara nyingi katika kukazia maudhui mbalimbali ya hoja za ukaguzi. Watu wengine wanaweza kuchukua tafsiri tofauti ya maneno haya na maneno kama haya. Yametokea malumbano makali na marefu katika nyanja zote za mawasiliano kuhusu rai, nafasi yani positions, na maamuzi mbalimbali yaliyochukuliwa na viongozi, wanasiasa pamoja na wachangiaji wa kawaida. Mimi binafsi na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi hatuna namna ya kuathiri tafsiri za viongozi, wanasiasa na wachangiaji wa kawaida. Tunashauri sisi ni kwamba uungwana utawale katika mawasiliano yetu. Sasa tarehe 15 Januari 2019, yani siku mbili zilizopita, nilipokea wito wa kisheria yani summons ulionitaka mimi kutokea mbele ya kamati ya Bunge tarehe 21 Januari 2019. Kwa mantiki hiyo hapo juu ya kudumisha mahusiano mazuri kati ya ofisi yangu na Bunge, ninayo nia ya kuitikia wito huo wa tarehe 21 Januari 2019.